Tumeona yaliyojiri katika gereza la Kamiti na kusikia malalamishi ya wafungwa, lakini baadhi ya maafisa wa gereza hilo wanatueleza hatujui yanayowapata hao, kiini cha yaliyojiri na kwamba ulikuwa mtego ambapo wafungwa walipata mwanya.
Huyu mtu ameibia watu wangapi? Unapata kuna cases mingi. Mama mmoja alikuja akasema ya kwamba ameibiwa milioni 1. Ameibiwa milioni 1. Amepewa na mfungwa amemuibia. Nani alifaidika? Si ni watu wao?
Maafisa hao waliokuwepo kwenye msako huo walinieleza kwamba msako haujafanywa kwa muda, na tangu kubadilishwa kwa uongozi wa gereza hilo mambo yakabadilika, na baadhi ya wafungwa kughadhabishwa na biashara yao ya kulaghai watu kupitia kwa simu kuingiliwa kati. Lakini swala linalogonga akili za watu, mbona walitumia nguvu hadi kudaiwa kumuua mfungwa? Lakini wanadai wangelimpiga kwa nini, na ndiye mfungwa pekee alikubali kupekuliwa. Wanadai hata wao waliamkia ripoti ya wenzake keshoye kwamba amefariki katika seli yake.
Juzi nyinyi mmeonyesha ya kwamba mlionyesha kanda fulani mkiwaonyesha wafungwa. Mbona je hawakuchukua kanda ule ya ule mfu wakati alipokuwa anapigwa? Mbona hakuchukua? Hapa unaona ya kwamba kuna propaganda. Hawa watu, yule mfungwa ndio alikubali kufungwa mlango. Sasa alipokubali kufungwa mlango, wale wakaona yeye ndiye amewasaliti. Ndio baadaye ndio wakakuja wakampigia usiku wakamuua.
Na vipi wafungwa walitolewa nguo na wana majeraha ya kumwagiwa maji moto?
Kuna mfungwa ambaye aliweza kumuua mfungwa mwenzake pale katika seli. Jambo hilo sio gumu. Kwa hivyo kuchemsha maji na kumwagia mwenzake ambaye kwa hakika amekuwa akimtafuta kwa muda, kwa maana wanapoketi kule ndani pia wao pia hupitana wenyewe kwa wenyewe.
Kupatikana kwa video nayo imeleta taswira nyingine ya maafisa wengine kudaiwa kushirikiana na wafungwa na kutaka kuwasababishia dhiki maafisa wenzao wasunga mkono sakata ya simu na biashara nyinginezo zisizo halali.
Huyu alichukua muda gani? Alipata muda gani wa ile ya starehe ya kuchukua muda pole pole masaa 9 vile wanasema? Unapata hiyo ni porojo tupu. Wanataka watu kule nje wenye hao waliokosea waseme ya kwamba kumbe kule magereza ni mahali pa mateso. Na tusisahau ya kwamba hao watu ndio wale wameibia mandugu zetu, madada zetu.
Wanadai baada ya kisa hicho, wakati kamishna mkuu wa magereza na maafisa wengine walipotembelea gereza hilo, mmoja wao alimwagia uji moto na kuibua swala, je, usalama wao unahakikishiwa kwa njia gani? Maafisa hawa wanadai haki zao zimepuuziliwa mbali licha ya kuhatarisha maisha yao kwa kuwachunga wafungwa waliohukumiwa maisha. Ni hivi majuzi walifanya mgomo kutaka kuimarishiwa mishahara yao.